Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuweza kuchangia wizara hii ya TAMISEMI na utawala bora. Kwanza nipende kutumia nafasi hii kuipongeza serikali ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambazo inafanya ama miradi mikubwa ambayo inatekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona miradi kama Stiegler's Gorge ambao ukamilishaji wa mradi huu tutapata megawati 2100 za umeme. Tunaona ujenzi wa standard gauge SGR, ujenzi wa kisasa wa reli yetu. Tunaona usambazaji wa umeme vijijini, vijiji vyote vitapata umeme. Tunaona vituo vya afya na hospitali karibu 67 zinajengwa nchi nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi ikikamilika hii yote, ninaamini Tanzania itakuwa kati ya nchi 10 bora katika bara la Afrika out of 54 countries. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya pongezi hizo za serikali katika kutekeleza miradi mikubwa, binafsi naunga mkono na wananchi wa jimbo la Manonga wanaunga mkono harakati zote za Mheshimiwa Rais kupeleka nchi yetu katika uchumi wa kati. Sasa nianze kwa maombi yangu kama wilaya na jimbo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe Wizara ya TAMISEMI. Kwanza nawashukuru kwa kunipatia fedha kwa ajili ya kituo cha afya cha Simbo. Kituo kimekamilika, sasa kilichobaki ni vifaa tiba. Nikuombe Wizara TAMISEMI tuleteni vifaa tiba katika kituo chetu cha afya cha Simbo. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe Wizara ya TAMISEMI. Jimbo letu ni jimbo kubwa sana. Alikuja Mheshimiwa Waziri Mkuu jimboni mwaka jana mwezi wa 8, alituahidi kutupatia fedha milioni 400 kituo cha afya cha Choma cha Nkola. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo cha afya cha Choma baada ya hospitali ya wilaya ya Igunga, inachofuatia ni kituo cha afya cha Choma ambacho kinafanya operation ndogo ndogo na karibu operation 150 wamekwisha fanya, lakini changamoto iliyoko pale, hatuna jengo la kina mama na watoto, hatuna jengo la kufulia nguo, hatuna mochwari, hatuna maodi ya kina baba. Kwa hiyo baada ya operation hizi wanapata changamoto sehemu ya kuhifadhi wagonjwa. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, nimeangalia kitabu chako sijaona bajeti ya fedha ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu aliahidi katika ziara yake. Tunaomba fedha kwa ajili ya ujenzi na upanuzi wa kituo cha afya cha Choma cha Nkola ili kuweza kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma bora kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia afya, nimeona bajeti hapa ya Wizara ya Afya. Tumetenga fedha za ujenzi wa hospitali katika wilaya mbalimbali nchini. Wilaya yetu ya Igunga ambako makao makuu ya wilaya ni Igunga, pale tuna hospitali ya wilaya. Hospitali yetu imechakaa sana, hatujapata fedha za maboresho. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, tuangalie katika hospitali ya wilaya ya Igunga hatuna ambulance. Nilinunua ambulance mimi nikapeleka kwenye kituo changu cha afya cha Simbo. Sasa inachukuliwa ile kituo cha afya cha Simbo, ambulance ya kijijini inaletwa mjini. Kwa hiyo ile adha ambayo nilikuwa nimeenda kupunguza kwa wananchi inakosekana. Tunaomba ambulance ya wilaya iletwe ili iweze kuhudumia, kwa sababu mahitaji ni makubwa na kwa sababu makao makuu ya wilaya watu ni wengi sana, wanahitaji kupata huduma hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe tena tupate fedha kwa ajili ya kuongeza hospitali. Imechakaa, hakuna uzio, hospitali ya wilaya haina uzio, hakuna maabara ya kisasa, hakuna katika hospitali ya wilaya. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu mpo hapo Wizara ya TAMISEMI, mtupatie fedha kwa ajili ya kuboresha hospitali yetu ya wilaya ili kuboresha na kusaidia kupatikana huduma za afya katika wilaya yetu ya Igunga, hasa makao makuu ya wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kuchangia kwenye shule za serikali za wasichana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona ujenzi wa shule za serikali za wasichana zikijengwa maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Tabora mjini tunayo, natambua iko Tabora Girls. Nimeona Nzega pale imejengwa. Niombe sasa katika wilaya yetu ya Igunga hatuna shule hata moja. Mimi binafsi katika jimbo langu niko tayari na tuko tayari kutoa kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa shule tukishirikiana na serikali, kushirikiana na TAMISEMI, tutajenga kwa pamoja. Tunaomba shule hizo za wasichana mtuletee katika wilaya yetu ya Igunga, tujenge pale Choma cha Nkola iweze kusaidia watoto wa kike wanaotembea umbali mrefu kutoka vijijini kilomita nyingi kuja mashuleni. Kwa hiyo tukijenga shule hii itasogeza huduma, lakini itawarahisishia watoto hawa wa kike kukaa shuleni na kusoma kwa utulivu, itawasaidia kuongeza ufaulu wao katika maisha yao kila siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiachilia mbali hilo, niombe sasa nichangie katika upande wa Niombe TAMISEMI, tuna upungufu wa mainjinia. Injinia wetu tulionao wa wilaya inawezekana kidogo, mhandisi wa injinia wetu wa masuala majengo kidogo uwezo wake ni mdogo. Niombe TAMISEMI mtuletee injinia ambaye ataweza kutusaidia kuweza kusukuma hizi kazi za kiserikali ambazo mnatuletea fedha ziende kwenda kwa usahihi wake. Mheshimiwa, tumeshuhudia injinia wetu tunanunua vifaa vingi sana, mwisho wa siku vinabaki store, halafu inakuwa ni hasara katika maeneo yetu. Mfano ni kituo cha afya cha Simbo, tumenunua vifaa vingi, hali ambayo imesababisha hata fedha tulionao tumeshindwa kuwalipa wanaotudai wakandarasi. Niombe TAMISEMI tuletee injinia ambaye ataweza kwenda na hesabu ambazo zitakuweza kukidhi mahitaji sambamba na maeneo husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sasa kuchangia katika upande wa TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa TARURA fedha inayopata katika mkoa wa Tabora ni ndogo sana. Mkoa wa Tabora ni mkoa mkubwa wa kijiografia, ni mkoa wenye square mita karibu 75,000. Miundombinu yake ya barabara ni mikubwa sana, lakini fedha inazopata ni ndogo, hailingani na mahitaji ya mkoa wenyewe. Niombe Mheshimiwa Wizara hii TAMISEMI iangalie kutuongezea fedha katika upande wa TARURA. Tuna ujenzi mkubwa sana wa madaraja. Kwa mfano katika mkoa wa Tabora kuunganisha na Shinyanga, kila sehemu kuna madaraja, kuna mto mkubwa wa Manonga. Kwa hiyo ili uweze kuvuka upande wa pili unabidi uwe na daraja. Kwa hiyo mahitaji ya madaraja ni mengi sana katika maeneo yetu, lakini fedha tunazoletewa ni ndogo, haziwezi kukidhi mahitaji ya wananchi. Niombe TAMISEMI ituongezee fedha upande wa TARURA tuweze kujenga daraja la mto Manonga upande wa Mondo ili kurahisisha wananchi wetu kuweza kwenda Shinyanga kwa urahisi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba pia swala hili la utawala bora. Kuna watumishi wengi sana wamekaa katika halmashauri ya wilaya ya Igunga wanakaimu miaka mitatu, miaka minne, wakati tuna uwezo wa kuwapitishia hizo nafasi wakaweza kuzimiliki. Wanalipwa fedha za kukaimu muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hasara kwa serikali, ni hasara kwa taifa.
Asante sana Mheshimiwa Gulamali. Thank you.
Napenda kuunga mkono hoja. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.